Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hofu kubwa sasa kwa wananchi ni kwenda kucheza Sudani kwa sababu uwanja wa El Hilal huwa unakuwa na vibe la kutosha la mashabiki wa timu hiyo ambayo mara nyingi huwa wanapiga mpaka fataki na vitu ambavyo vinawachanganya wapinzani wao na sometimes huwa vinawasaidia hata kupata matokeo kwa urahisi zaidi. Sasa hofu kubwa ilikuwa ni kwenda kucheza kwenye uwanja huo kukiwa umejaa nyomi la mashabiki wa timu hiyo, lakini sasa kama hili linaloendelea hivi sasa litafanikiwa, basi huenda Young Africans wakacheza kwa amani kwenye uwanja huo, wakacheza wakiwa wamerelax kabisa, na pengine huenda ikawasaidia hata kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo kama wataitumia advantage ambayo itatokea hivi sasa. Inaweza kuwa kwamba kamati ya nidhamu ya CAF inaweza kuzitoza fine klabu ya El Hilal kwa sababu ya walipocheza na St George mashabiki wake walifanya kama vile vurugu, walipanda kwenye viti, walifyatua mabomu yale mafataki ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kama kuhatarisha zaidi usalama wa wachezaji ambao wako uwanjani. Sasa kamati ya nidhamu ya CAF huenda ikaitoza fine klabu ya El Hilal isicheze na mashabiki kwenye mchezo wake dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo inaweza ikawa kama ni advantage kubwa kwa Young Africans kwa sababu kwenda kucheza na El Hilal wakiwa wamejaza mashabiki wa kutosha, kwa namna moja ama nyingine unaweza ukapoteza mchezo kwa kitete, kwa sababu wale mashabiki wanapopiga zile fataki huwa zinawatoa kwenye mudi wale wageni ambao hawajazizoea. Sasa kama kamati ya nidhamu itakamilisha hili swala, basi El Hilal kwenye mchezo wake dhidi ya Young Africans ambao utakuwa ni mchezo wa marejeano wa pili ambao utakuwa ni Oktoba 15, wanaweza wakacheza bila kuwepo kwa mashabiki wao ambao wamekuwa wakitoa sapoti kubwa sana na kuwafanya sometimes hata kupata matokeo kwa urahisi zaidi. Ikumbuke kwenye mchezo dhidi ya St George, goli moja la dakika za mwishoni kabisa liliwasaidia kutinga kwenye hatua ya pili ambayo ndo wamekutana Young Africans. Yani ile goli lilipatikana baada ya mashabiki kupiga baadhi ya fataki, kufanya msukumo wa ziada na kusababisha St George kama vile kupoteza mood. Baadaye El Hilal wakapata goli lililowasaidia kwenda kwenye hatua iliyofuatia. Sasa kama kamati ya nidhamu itakamilisha hili swala, basi wananchi wao wana jambo lao, wananchi wanaweza wakacheza kwa amani, na kama wataitumia vizuri ile nafasi ya hapa nyumbani Benjamin Mkapa, basi huenda tukawazungumza kwenye makundi kwa msimu huu tangu walivyofuzu mwaka 1998, almost miaka kama 23 hivi 24, Young Africans hajatinga hatua ya makundi. So advantage ipo kwao, waombe hili labda kamati ya CAF ya nidhamu ikamilishe mapema, then mchezo unaokuja wacheze bila mashabiki au El Hilal kule kwao. Itakuwa ni rahisi sana kwa Young Africans kupata matokeo na kwenda kwenye hatua inayofuatia, kwa sababu kumekuwa na taarifa nyingi, wengine wakisema Yanga hawezi kutoboa kwa namna kikosi cha El Hilal kilivyojaza watu na kwa namna mashabiki wao ambao wanashangilia bila kuchoka, tofauti na mashabiki wa Tanzania ambao huwa wanashangilia timu inapokuwa na mpira au inapofanya shambulizi, lakini tofauti kwa mashabiki wa El Hilal ambao wenyewe huwa wanashangilia mwanzo mwisho. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification kwa ajili ya kuendelea kupata habari zote za michezo kila saa, kila dakika tunakusogezea hapa, lakini unaweza kutufuata pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunakuwekea habari nyingine nyingi zaidi za kimichezo kila saa, kila dakika. Till next time, bye bye.